Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media kitu chako bora jasogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata hizo habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana bibi Juma Kopa nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar kutoa kauli ambayo imewashangaza watu wengi sana. Hii ni baada ya kuzungumza kusema kwamba yuko tayari kumpokea bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa mikono miwili nyumbani kwake kama mwanadada Zuchu ataenda kumtambulisha kama mumewe, kwa maana kwamba hao ni sababu ya yeye kumkataa Diamond kama mwanae amempenda Diamond. Ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana kutoka kijamii. Hii ni baada ya mamake na Zuchu bana kuzungumza kauli kama hiyo, yale ya kuwa watu wengi wanafahamu ya kwamba mamake na Zuchu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakikanusha sana kusema kwamba mwanadada Zuchu bana hana mahusiano na Diamond na kusema kwamba wapuuze haya ambayo yanaendelea kwa kijamii, kwa maana kwamba endapo kama mwanadada Zuchu angekuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, basi yeye kama mama bwana lazima angefahamu, kwa maana kwamba Zuchu bana hakuwahi kumpeleka Diamond kwa mama yake wala baba yake na Zuchu hata siku moja. Sasa kwa haya ambayo yanaendelea kwa kijamii kuonekana kwamba wale hawa ni wapenzi ni kitu ambacho kinanishangaza kidogo. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Zuchu, bibi Juma Kopa, kwa moja interview ambazo zilizopita wiki kadhaa zilizopita huko nyuma, na kukanusha kusema kwamba Diamond na Zuchu bana sio mtu na mpenzi wake. Sasa hivi leo baada ya kuzungumza kauli kama hii na kusema kwamba yuko tayari kumpokea bwana mkubwa Diamond kwa mikono miwili kama mwanae Zuchu atampeleka kumtambulisha, kiukweli kama vile imeleta utata hivi kidogo, kwa sababu mamake na Zuchu bana ilionekana kama vile amekuwa akimkataa Diamond kama vile sio sehemu ya bwana ya mwanadada Zuchu. Sasa iweje hivi leo ampokee bwana mkubwa Diamond? Sasa watu wengi wameanza kuzungumza kusema kwamba huenda kwa yale ambayo anazungumza kwa kijamii kuonekana kwamba watatu hawa bana wamekuwa wakitengeneza hizi trending ili waweze kujipatia umaarufu na kuambia wazazi wao waendelee kuwajibu hawa waandishi wa habari wanapoenda kuwauliza maswali. Basi ndipo hapo ambapo watu wakaamini kwamba ni kweli bwana Wilao amekuwa akitengeneza tu hizi rumors na wala hakuna mahusiano yoyote kati ya Diamond na mwanadada Zuchu, na itatokea Zuchu bana kufunga ndoa na Diamond, wala yale ambayo anaendelea kumtoka jamii kwamba Zuchu atamzalia Diamond ni kitu ambacho sidhani kama kitatokea, na kusema kwamba Wilao bana kila mtu ana mpenzi wake, ila wameficha tu watu wasiwafahamu, kwa maana kwamba Diamond ana mpenzi wake ambaye watu hawamfahamu, lakini vivile na Zuchu naye huenda ikawa labda ana mpenzi wake ambao watu hawamfahamu. Lakini katika kazi kati ya Diamondplatnumz na Zuchu wameamua kuchagua kazi yao iwe katika mazingira ya wao kuwa katika mahusiano, ndio maana wamekuwa hivi sasa wakitrend sana kwa jamii juu ya haya ambayo wanayafanya. Kumbuka kwamba Diamond yeye mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba hutaweza kupata lolote lile ambalo analitaka juu ya mahusiano ya Diamond na Zuchu kupitia wazazi wao, kwa maana kwamba mamake na Zuchu bibi Juma Kopa, lakini vile vile kwa mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote. Kwa hiyo kauli hii bana itoshe tu kusema kwamba Diamond na Zuchu huenda ikawa labda amekuwa ni watu ambao wakiwachanganya tu watu na kuwadanganya siku zote kwa kijamii, lakini hawana mahusiano yoyote yale. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa kijamii baada ya mamake na Zuchu bana kumkubali bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea kwa kijamii, licha ya kuwa anafahamu kwamba mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra, ni miongoni mwa watu ambao hawapendi kuona mwanadada Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond, lakini kwa mamake na Zuchu kama vile ajali juu haya ambayo yanaendelea kwa hiyo ya kijamii bwana. Ikumbuka kwamba Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu hivi sasa juu haya ambayo yanaendelea, wao wenyewe wapo huko Dubai wakiendelea kula bata, na Diamond bana ameenda huko Dubai kushuti ngoma yake, lakini vile vile Diamond yuko Dubai alienda kufanya show bwana ambayo alikula deal fulani hivi huko Dubai, na ndio maana ameenda kupiga hiyo show huko Dubai. Kwa hiyo Diamond ameenda Dubai kwa mambo mawili, kufanya show lakini pia kushuti ngoma yake inajulikana kwa jina la Komasava ambayo ina trend hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusu mamake na Zuchu pamoja na mwanadada Zuchu pamoja na ndugu yetu Diamond, lakini pia pamoja na mamake na Diamond, hapo tunamzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote. Kwa hiyo hawa wote bana wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wakiteza rumors ili kuendelea kukuza keli ya mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond. Hawa maana wamezungumza baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea na kusema kwamba wamechoka juu hizi trending za mwanadada Zuchu na Diamond. Kila siku Zuchu na Diamond bana, itoshe tu kusema kwamba mtu utamdanganya tu mara moja, lakini kadri siku unavyozidi kumdanganya anauzoea uongo wako na hautomdanganya tena. Kwa hiyo hivi sasa mashabiki bwana wameamua kuachia penzi la Diamond na Zuchu wabaki wao wenyewe, watajijua wenyewe endapo kama watagombana sawa, watapatana sana, lakini wafahamu tu kwamba baadhi ya mashabiki bwana wameshachoka huu uongo wao kila siku kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana, kitu ambacho kinazua mjadala na kutrend kinoma kwa mitandao hiyo ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba nilichokuletea leo kwenye hii update bwana mpenzi wa Bio Media ni kwamba mama yake na Zuchu bibi Juma Kopa aliunga mkono kauli ya Zuchu ambayo amezungumza siku ya jana kusema kwamba yuko tayari kumzalia Diamond na kumpeleka kwa mama yake swala zima la kumtambulisha, na mama yake na Zuchu bwana siku ya leo tunaona anakubali na kusema kwamba yuko tayari kumpokea Diamond kama mkwewe na kusema kwamba Kwamba kama mwanaye amemkubali yeye nani apinge? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kutrend kinoma kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea bwana. Unasema kwamba mwanadada Zuchu bana na bwana mkubwa Diamond, haya ambayo yanaendelea ni kweli wanaweza kufunga ndoa juu ya hiki ambacho kinaendelea? Drop ya comment kama unaamini kwamba mwanadada Zuchu atampeleka Diamond kwa mamake sasa zima la utambulisho ili aweze kutoa barua na kuendelea kufunga ndoa, na kama unaamini kwamba kuna siku Diamond atafunga ndoa mwanadada Zuchu, drop ya comment hapo chini. Ndio video ya Hope Enjoy watufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi kwa hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza ndio subscribe pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana pata fuzo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mara kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi kama unatamani kupata mfululizo wa habari zetu zote za wasanii ambao wanawapenda ndani na nje ya Tanzania kwa wakati. Chao.